Sijui kipimo kinaonyeshaje wala majibu yanakujaje.
Anayekusaidia ndo babako mzazi au?
No. Baba nimempelekea tu taarifa. Anayenisaidia ni mtu mwingine.
Nilikupa siku ngapi?
Siku 10 uliniambia.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Kesho kutwa nafikisha miaka 23.
23.
Kesho kutwa tarehe 17.
Kwa hiyo bado hujawa na miaka 23.
Bado sijawa, ndio.
Swali langu, una miaka mingapi?
Sasa hivi 22.
Utakiwa useme na miaka 22, sio kesho kutwa. Kesho kutwa mbali.
Sawa.
Unaweza ukafika usifiki.
Yaani it means naweza nikaja tena siku nyingine ukaniambia nina miaka mingapi, nikasema 23, ukaniambia sio 22. Ndio maana nikanyoka tu nikasema kesho kutwa Mungu atakapofanya majaliwa nitaifikisha miaka 23.
Mungu akujalie iwe ni heri na baraka.
Inshallah.
Hello. Hello. Mama, piga simu afu ongei.
Yule binti aliyekuwa ametoa ushuhuda juzi ni wa Dar es Salaam hapo? Unaangalia kwenye YouTube yako.
Hiyo siruhusiwi kusema kama ni wa Dar es Salaam, kama ni wa mkoani, basi sipendi kusema habari za mtu kwa sababu
Hiyo ina affect gani dokta?
ni mahaba yangu tu.
Okay.
Kwa sababu Sipendi kusema ya watu.
Nimeelewa.
Unajua kuna watu wengi wana nishawishi watoe ushuhuda asikubali. Kwa sababu unajua ukimstiri mtu, kuna mtu ana kutokana na kile ulichomfanyia yuko radhi kufanya chochote, lakini ile inakuwa ni pressure. Sasa ni bora pressure ile ikiisha, akirudi kwenye ubinadamu wake, ye mwenyewe aamue hata kusema huko pembeni, sio mimi. Mimi hichi ninachofanya kurekodi ni evidence, kwa sababu HIV ni ugonjwa wa wakubwa, sio ugonjwa wa walala hoi. Ungekuwa ni walala hoi ningefanya zaidi ya haya, lakini kile kile ninachokifanya kiwe na ushahidi tu, kwa sababu ni cha wakubwa, na ndio maana hoja zinakuwa hazipo. Ukiona mtu anaweka challenge, aidha akili zake sio nzuri au aidha anasukumwa na roho mbaya, kwa sababu hatuweki damu yangu. Kwa mfano, ni mara ngapi tunapima? Ya pili. Kwa hiyo ndio maana nikaweka hizi namba. Wewe umesema una miaka 22, si ndio? Maana yake miaka 22 umeishi na maambukizi. Mimi leo ni wiki ya pili na kupima, yaani kwa maana ya siku ya kwanza na ya pili, si ndio? Maana yake nini? Maana yake nimeweza kusaidia kwa 99%. Sasa mtu mwingine kichwani kwake haingii hiyo message. Mtu kaishi na VVU miaka 20, kaja akapona kwa wiki 2. Sasa mimi ukiniuliza nakwambia tizama kipimo, kinatosha kujibu kila kitu. Kwa mfano sasa hivi nakupa tena mwezi mmoja na nusu. Kwa maana mpaka sasa hivi sijaona alama yoyote ya kuwa wewe ni positive. Kwa hiyo sina haja ya kubishana na mtu ambaye anakwenda kwa mihemko au anakwenda kwa kusikia, ila nitakuwa niko tayari kubishana na mtu ambaye anatumia akili zake. Kuna mtu anakuuliza, unajua kabisa hii message sio yake, imetoka sehemu fulani. Kwa hata ukimjibu itakuwa ngumu kutoa ufafanuzi kwa sababu si akili yake.
Kapandikizwa.
Ukimwi una dawa, sio akili yake. Kwa sababu kusema huna dawa maana yake una research wewe umefanya ambao wewe umekosa.